Habari za muda huu, kwa majina naitwa Mwalimu Shafii John, nafundisha katika taasisi ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la Kiswahili darasa la tatu, mada ya kuelezea wanyama na wadudu. Kwa hiyo tutajifunza namna gani tunaweza kuelezea wanyama na wadudu. Ukijifunza sura hii utaweza kutaja kwa ufasaha majina ya wanyama na kuelezea wanakoishi. Kwa hiyo katika hii sura tutaweza kujifunza, ukishajifunza hii sura utaweza kutaja kwa ufasaha majina ya wanyama. Itaweza kusaidia wewe kutaja majina ya ufasaha ya wanyama na vile vile kuelezea wanakoishi. Aidha utaweza kuelezea sifa na tabia mbalimbali za wadudu. Kwa hiyo utaweza kuelezea sifa na tabia mbalimbali za wadudu. Vile vile utasoma kifungu cha habari na kujibu maswali katika hii sura. Kwa hiyo utaweza kutambua kwamba huyu mnyama anakuwa na sifa gani au anaishi katika mazingira gani. Kwa hiyo kila mnyama utasoma sifa zake na utaweza kutambua anaishi katika mazingira gani na anakuwa na sifa zipi. Kwa hiyo kwanza kipengele cha kwanza kutaja majina ya wanyama na kuelezea wanakoishi. Kipengele cha kwanza ni kutaja majina ya wanyama na kuelezea wanakoishi. Kwa hiyo utaweza kusoma habari hizi ili kuweza kujua kwamba ni wanyama na mazingira gani ambao wanaishi. Namba moja, kuna aina kuu mbili za wadudu. Kuna aina kuu mbili za makundi ya wanyama. Namba moja, kuna aina kuu mbili za makundi ya wanyama. Makundi hayo ni wanyama wanaoishi porini na wanyama wanaofugwa. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba kuna aina kuu mbili za wanyama. Kuna wanyama wanaoishi porini na wanyama ambao wanafugwa. Zoezi la kwanza, taja majina ya wanyama hawa. Kwa hiyo tumepewa hapa picha tuweze kutaja majina ya wanyama hawa. Picha ya kwanza tunaona, picha yetu ya kwanza kuna simba na fisi. Picha yetu ya pili kuna ng'ombe, kuna mbwa, kuna pundamilia, kuna tembo, kuna tumbili, kuna paka, kuna twiga na mamba. Kwa hiyo tumepewa hizo picha. Tumepewa hizo picha ili tuweze kuzitazama na kutaja majina ya hizi picha. Kwa hiyo baada ya kutazama hizi picha utaweza kutaja kila jina la mnyama katika hizo picha. Namba mbili, soma na fumbua mafumbo haya. Mimi ni nani? Kwa hiyo tumepewa mafumbo, tuweze kusoma na kufumbua haya mafumbo. Yeye ni nani? Namba moja, nakupatia nyama, maziwa na pesa. Ngozi yangu hutumika kutengenezea ngoma na mikanda. Ninatoa sauti moo. Je, mimi ni nani? Kwamba anasema nakupatia nyama, maziwa na pesa. Ngozi yangu inatumika kutengenezea ngoma na mikanda. Ninatoa sauti moo. Mimi ni nani? B, ni mkubwa kuliko wanyama wote mwituni. Nina mkonga mrefu na masikio makubwa. Watalii usafiri kuja kuniona. Je, mimi ni nani? C, nina marafiki, ni rafiki wa binadamu, ni mkali, nalinda nyumba na nafukuza wezi. Ninabweka wu wu. Je, mimi ni nani? D, ni rafiki wa binadamu, ni mpole, ninapenda kukaa jikoni, ninapenda kula samaki na kunywa maziwa, ninawinda panya. Je, mimi ni nani? E, nina shingo ndefu kuliko wanyama wote mwituni, ninapenda kula majani ya juu ya miti, ninatembea kwa malingo, ni kivutio cha watalii. Picha yangu imewekwa katika noti za Tanzania. Je, mimi ni nani? F, ninaishi mwituni, ngozi yangu ina mistari meupe na meusi. Watu hufurahi wanaponitazama. Je, mimi ni nani? Ninaishi D, G, ninaishi majini kwenye mito. Ninaishi majini kwenye mito, maziwa na nchi kavu. Nina mdomo mkubwa na meno mengi makali. Ngozi yangu hutumika kutengenezea mapambo. Ninafanana na kenge ingawa nimemzidi. Ingawa nimemzidi ukubwa. Je, mimi ni nani? Ninaishi kwenye mtipori. Ninakula mazao ya binadamu. Nina tabia ya kurukia miti. Ninabeba wanangu mgongoni ninapotembea. Nina mkia mrefu. Je, mimi ni nani? Ai. Ninaishi porini, ninapenda kula mizoga. Je, mimi ni nani? Kwa hiyo tumeweza kupewa mafumbo. Lengo la mafumbo Baada ya kusoma mafumbo kusaidia wewe kuweza kujibu maswali. Kwa hiyo baada ya kila umaliza kusoma fumbo moja unaweza kujibu swali kwamba huyu ni nani ambaye anamuelezea katika hilo fumbo. Mfano wetu wa kwanza hapa wanasema ni rafiki wa binadamu, ni mkali, nalinda nyumba na ninafukuza wezi, ninabweka wu wu. Je, mimi ni nani? Tunaangalia, je, ni mnyama gani ambaye anakaa nyumbani na rafiki wa binadamu na anabweka wu wu, au wakati wa kulia analia wu wu, ni nani? Kwa hiyo tunagundua kwamba huyo mnyama ni mbwa ambaye anaishi nyumbani na binadamu na analia wu wu, ni mbwa. Tuone na mfano wa pili. Anasema ninakupatia nyama, maziwa na pesa. Ngozi yangu hutumika kutengenezea ngoma na mikanda, ninatoa sauti moo. Kwa hiyo tunaangalia, je, ni mnyama gani ambaye anatoa sauti moo? Alia moo, nani huyo? Tunagundua maana ya sauti moo ni ng'ombe. Kwa hiyo kama ni ng'ombe, ng'ombe anakaa wapi? Anakaa nyumbani. Kwa hiyo tunajibu kwamba huyu ni nani? Ng'ombe, na anaishi nyumbani. Kwa hiyo kutokana na mafumbo, jibu hilo swali. Utataja ni mnyama gani huyo ambaye analia au mnyama gani anakaa katika mazingira gani? Ni sehemu anayeishi na utaje ni jina lake. Zoezi la pili, igiza mafumbo ya mimi ni nani. Kwa hiyo zoezi la pili, chukua wewe na kundi la wenzako uweze kuigiza mafumbo ya mimi ni nani katika zoezi la kwanza. Zoezi la tatu, taja wanyama wengine watano unaowafahamu. Kwa kila mnyama elezea muonekano na sifa zake. Kwamba utaje majina ya wanyama wengine watano unaowafahamu na kwa kila mnyama uelezee majina na sifa zake na anakoishi. Kwamba wewe kwa kuwa wanyama wapo wengi uweze kutaja tena majina mengine ya wanyama watano kutokana na hao ambao tofauti na hao ambao umeshawasoma wengine, na uelezee sifa zao na wanakoishi. Zoezi namba 2, chora picha ya mnyama mmoja wa porini. Chora picha ya mnyama mmoja wa porini. Mchague mnyama mmoja wapo wa porini, uchore picha yake. Namba 3, chora picha ya mnyama mmoja anayefugwa. Uchore picha ya mnyama mmoja anayefugwa. Uweze kuchagua picha ya mnyama mmoja anayefugwa, uweze kuchora picha yake. Haya. Kipengele kinachofuata, kuelezea kwa usahihi, kuelezea kwa ufasaha sifa bainifu na tabia mbalimbali za wadudu. Kuweza kuelezea sifa mbalimbali na tabia za wadudu. Kuna aina mbalimbali za wadudu wanaopatikana katika mazingira yetu. Tunaambiwa kwamba kuna aina mbalimbali za wadudu wanaopatikana katika mazingira yetu, kwamba wanyama wanatofautiana au wadudu wanatofautiana katika mazingira yetu. Aina hizo za wadudu wapo wadudu wanaotambaa na wadudu wanaoruka. Kwa hiyo tumeambiwa kwamba wapo wadudu ambao wanatambaa na wadudu ambao wanaruka. Chunguza picha zifuatazo kisha jibu maswali. Kwa hiyo tumepewa hapa picha tuweze kuzichunguza, na baada ya kuzichunguza hizi picha tuweze kujibu maswali. Picha ya kwanza hii hapa tunaona kuna jongoo, kuna nzi, kuna panzi, kuna mende, kuna nyuki, kuna tandu. Picha ya pili kuna buibui, kuna kipepeo, kuna nchwa, kuna nge, kuna vunja chungu, kuna siafu. Kwa hizo ndio picha ambazo tumepewa ili tuweze kuzijibia maswali. Kwa hiyo baada ya kutazama hizo picha tuweze kujibu maswali. Zoezi la 4, taja majina ya wadudu unaoona katika hizo picha. Haya ndio maswali yanayotokana na hizo picha. Je, taja majina ya wadudu yanayotokana na hizo picha. Swali la pili, taja wadudu wanaoruka katika hizo picha, utaje wadudu ambao wanaruka. Namba 3, elezea tabia za wadudu hao. Uelezee tabia za wadudu hao wanaoonekana kwenye picha. Namba 4, taja wadudu wanaotambaa. Tuambao utaje wadudu wanaotambaa. Namba 5, elezea tabia za wadudu hao. Zoezi la 5, jibu maswali haya. Namba 1, taja wadudu watatu unaowafahamu. Taja wadudu watatu unaowafahamu. Namba 2, je, wadudu hao wana tofauti gani? Wanatofautiana kwa matendo gani? Au wadudu hao wanatofautiana kwa mambo gani? Namba 3, ni wadudu gani wanaopatikana katika mazingira nyumbani? Namba 4, eleza tabia za wadudu uliowataja. Namba 5, taja wadudu wawili na madhara wanaoleta kwa binadamu. Utaje majina ya wadudu wawili na madhara wanaoleta kwa binadamu. Soma habari ifuatayo kisha jibu maswali. Habari yenyewe inasema Daudi aumwa na nyuki. Daudi aumwa na nyuki. Siku moja Daudi alitoroka kwenda porini kuangalia mizinga ya nyuki. Mizinga hiyo ilikuwa ya baba yake. Alipofika katikati ya msitu aliona wadudu mbalimbali. Aliona nyigu, panzi na siafu.
Daudi hakuogopa wadudu hao, aliendelea na safari hadi kwenye mizinga ya nyuki. Alipofika kwenye mizinga, alisikia kelele za nyuki. Nyuki walivuma vuu vuu, huku wakizunguka mizinga yao. Hafla nyuki wachache wakamfuata Daudi na kuanza kumzunguka. Daudi alianza kuwafukuza kwa kupiga mikono, lakini nyuki waliendelea kumzunguka. Daudi aliogopa sana, alivunja tawi la mti na kuanza kuwafukuza. Nyuki walikasirika na kuanza kumuuma. Daudi alipiga kelele na kukimbia kuelekea nyumbani. Nyuki wachache waliendelea kumfuata na kumuuma. Alipofika nyumbani, wazazi wake walimpeleka hospitalini kwani alikuwa amevimba mwili mzima. Wazazi wake walimwambia, nyuki hutupatia asali, lakini ni wadudu hatari unapowachokoza. Maswali: Daudi aliona wadudu gani msituni? Je, namba 2, je, wadudu gani ni hatari zaidi katika maisha? Je, ni wadudu gani hatari zaidi kati ya wadudu alioona Daudi? Namba 2, namba 3, kwa nini Daudi aliumwa na nyuki? Namba 4, iwapo ungeumwa na nyuki kama Daudi ungefanya nini? Namba 5, nyuki wana faida gani? Namba 6, habari hii inatufundisha nini? Tegua vitendawili vifuatavyo kwa kutumia picha A hadi F. Kwa hiyo tumpewa vitendawili, tumpewa picha tuweze kutegua vitendawili vifuatavyo. Namba 1 inasema ukoo wetu hauishiwi na safari. Namba 2, kafa huku akining'inia. Namba 3, mwanangu unipa kitu kitamu lakini akichokozwa hutufanya watu. Mwanangu tupatia kitu kitamu lakini akichokozwa utawanya watu. Namba 4, ana miguu msumeno. Namba 5, akijikunja anakuwa herufi O, akijinyoosha anakuwa namba 1. Namba 6, ana mdomo lakini anauma kwa mkia. Ana mdomo lakini anauma kwa mkia. Hizi ndo picha zenyewe ambazo tumepatiwa ili tuweze kujibu vitendawili hivi ambavyo tumeshavisoma. Kuna picha ya siafu, kuna picha ya nge, kuna picha ya jongoo, kuna picha ya buibui, kuna picha ya nyuki na kuna picha ya panzi. Mpaka kufika hapo ndipo mwisho wa kipindi chetu cha leo. Sina la zaidi leo la kusema tu asanteni kusikiliza na kutazama pia.